Na mtazamaji, kila watu wanapozungumzia kutengwa kwa wagonjwa wa korona, wengi wana hamu ya kutaka kujua yanayoendelea katika sehemu hizo. Hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta ni moja ya sehemu ambayo wagonjwa wa korona au hata watu wanaoshukiwa kuwa na virusi hivyo hutengwa. Na mwanahabari wetu Enock Sikolia alipata fursa ya kipekee na kuzuru vyumba vya matibabu katika hospitali hiyo na kutuandalia taarifa hii sasa.
Ni eneo la kuogofya kwa sasa. Wagonjwa wa ugonjwa wa COVID-19, virusi vinavyosambaa kwa haraka, wanatibiwa hapa. Na kwa wahudumu wa afya, hivi ni vita ambavyo lazima wapate ushindi kwa vyovyote. Hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta imeratibiwa kama eneo la matibabu ya virusi vya korona. Ni hospitali mpya na inatoa nafasi kwa taifa katika vita dhidi ya janga hili ambalo linazidi kuyumbisha ulimwengu. Kenya haijawahi kushuhudiwa maambukizi kama haya kwa miongo. Idadi ya maambukizi ya virusi ambavyo vinaendelea kuacha mauti kila vinapogonga hodi inazidi kupanda nchini. Tuko katika eneo la wagonjwa mahututi, yani ICU, na mgonjwa mmoja wa COVID-19 ameletwa hapa. Anapambana na kupumua na ni lazima asaidiwe na mashine. Hakuna tiba kwa maradhi haya kwa sasa. Kupona kwa mgonjwa kunategemea uwezo wa mwili wake kupambana na virusi. Lengo la madaktari ni kuhakikisha mgonjwa anapumua hadi kinga za mwili wake zifanye kazi yake.
We have put both confirmed patients and suspected patients. They are here, but we have separated them. The confirmed are on one side and suspect are on the other side. Yes, but before we go in, first of all, we have to change.
It means you have to be in full gear.
Yes, you have to be in full gear for the PPEs, that is personal protective equipment.
Eneo la wodi za wagonjwa waliotengwa ni eneo hatari na linatupa picha ya kile taifa linatarajia iwapo maambukizi hayatasita. Kufanya kazi hapa si mchezo. Mmoja lazima awe jasiri. Kosa dogo tu laweza kuacha mmoja akiwa ameambukizwa virusi vya korona. Daktari Jeremy Gitau anayesimamia matibabu ya COVID katika hospitali hii ndiye anayetupeleka ndani ya wodi hii ya wagonjwa wa COVID-19. Kinga ni bora kuliko tiba. Anavaa vifaa vya kujikinga, maski, magwanda, miwani maalum, kinga ya uso. Mimi na mpiga picha wangu tunafuata mkondo huo huo. Tunakutana na John Shira ambaye si jina lake rasmi, mmoja wa wagonjwa wa COVID-19 aliyelazwa hapa. Alipatikana kuwa na virusi vya COVID tarehe 2 mwezi huu na amekuwa hapa kwa matibabu. John, raia wa Nigeria, alikuwa safarini kuelekea Afrika Kusini kupitia uwanja wa JKIA alipozuiliwa kwa siku kadhaa. Hapa ndipo anashuku alipata virusi vya korona. John anasubiri kufanyiwa uchunguzi wa kimaabara kuona iwapo ameshinda vita dhidi ya virusi hivi. Lakini kwa sasa kipakatalishi na mandhari ya hospitali anayoyaona tu kupitia dirishani ndiyo tiba ya upweke hapa.
It's not an easy challenge if your mind is not strong. It's difficult to take, but
Mi kuwa daktari, huu ni mwito ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu. So wakati nahudumia hawa wagonjwa, nawahudumia kama venye naweza tu hudumia mgonjwa mwingine. Ile kitu ambacho kimefanyika ni kwamba serikali imetusaidia na ikatupa hizi vifaa ambazo tunajikinga nazo. So siogopi, manake nimejikinga vizuri, nimevaa zile nguo ambazo nafaa kuvaa. Kwa hivyo niko na nguvu, niko na ujasiri kwamba tutaweza kupigana na hii corona.
We are also getting guidance from the Ministry of Health how to isolate people. If you come at the main entrance, you see that there is green and red. The red is for maybe people who are attending to the patients, and therefore they don't mix with everybody else. The red zone, we have the red zone, and now for us we have also the other zone, the green zone, if you call it that way. But so we are trying to do whatever we can to separate, so that if, for example, a lift is for the red zone, then it's just for the red zone. Maybe a lift is for the others. So we are trying to even here separate to just to increase the chances of keeping safe.
Initially, we were a quarantine center where We initially started with eight clients, but since being categorized, we have now managed to see over 123 patients, majority of whom now currently are positive and they are undergoing treatment. Most of them are stable, apart from one who is in ICU. Initially, he was in bad state, but he's really improving because he had some other comorbidities.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.